Kaka, habari yako?
Salama. Vipi?
Safi. Kwa nini unamuinda kipofu? Amekosea nini?
Hapana. Simwindi kipofu. Ila nimemwona nyoka anapita, kwa hiyo ndo maana nikachukua jiwe ili nimponde. Kwa hiyo mimi sina shida na kipofu.
Sawa, haina shida.
Nilikuwa naelekea hivi, ila kwa sababu nimeona nyoka kashapotea, mimi ngoja niendelee na safari zangu.
Sawa, ubarikiwe baba mtumishi. Mtumishi wa Mungu Baba Karobo,
Naam, ni nani?
ni mimi mtumishi Bili, na
Mtumishi Bili, mtumishi Bili.
ni mimi niliyokuwa msaidizi wa mchungaji Chiko,
Ah, Mungu wangu, ndo wewe.
ndo mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi. Kwa nini mbona mchungaji aliniambia tayari alikuombea na shida imeshaondoka, na kwa nini tena upo katika hali hii?
Ah, aisee mchungaji, ni stori ndefu. Atakuwa Mungu kakuleta kwangu tena. Ni stori ndefu, labda kama utaniruhusu nikuhadisie hapa hapa.
Bila shaka
Mtumishi, mimi kweli niliona na nilipata kazi, nikaajiliwa, nikawa na familia. Lakini kwa bahati mbaya, familia ambayo Mungu alinipa, mke wangu alikuwa mwehu. Baada ya kuwa mwehu akapotea. Na kipindi amekuwa mwehu, mimi kiukweli nilighadhabika sana. Nikaanza kuongea maneno yasiyompendeza Mungu, nilikufuru. Baada ya kukufuru nilikaa siku moja, siku ya tatu nikawa hivi kipofu. Yaani nikarudisha mboni, ikarudi vile vile ilivyokuwa kama mwanzo. Watu wananiambia kwa sababu nilikufuru ndio maana nimeendelea kuwa kipofu.
hapana, mtumishi wa Mungu, haiwezekani wewe kukufuru ndani ya siku moja au siku mbili tatu ukawa kipofu au ukapata matatizo. Mungu wetu hana ghadhabu kiasi hicho, japo hatuwezi kufahamu ni kwa kiasi gani ulimkwaza Mungu, lakini Mungu wetu ni wa upendo na Mungu wetu ni wa rehema.
Ina maana sio kweli Mungu ndo kanirudishia kuwa upofu?
Sio kweli, na sina hakika na hili, lakini ni vema tukamrudia Mungu, ukamuomba tena kwa moyo wako wote, ukafungua moyo wako, ukamuomba msamaha, na imani utapona tena kwa imani.
Nirudi kanisani?
Ndiyo babangu,
Naogopa mchungaji, maana nilimkosea kweli Mungu, kwa sababu bibi alisema kwamba ulikufuru ndio maana umekuwa kipofu. Naogopa kurudi kanisani.
makanisa na Mungu alianzisha makanisa kwa ajili ya wakosaji, sio kwa ajili ya watu wakamilifu. Watu wote wanaokuja kanisani ni wakosaji ili wapate rehema na msamaha wa Mungu. Kwa hiyo ulipokosea ndio mwanzo wako wa kujifunza, hivyo inakupasa tu urudi kanisani na umuombe Mwenyezi Mungu.
Mungu wangu. Mtumishi, basi naomba tuongozane nikakuelekeze nyumbani kwangu, alafu tutaongea vizuri. Kwa sasa niko juu juu.
Haina shida, twende unielekeze, na ikiwezekana nitakuwa nakufuata na kuja na kupeleka kanisani kwa ajili ya maombi.
Hivi mbele kuna ukuta, unauona ukuta?
Ndiyo, naona ukuta mbele pale.
Basi twende mpaka pale kwenye ukuta, mimi utanifuata, ndo nguzo yangu, yani alama yangu.
Sawa, haina shida.
Nikifika pale nafika nyumbani.
Sawa, tuongozane. Tembea taratibu eh.
Haya, sawa.
Sawa.
Baba Karobo kakangu,
Naam dada.
usijisikie vibaya kukuweka hapa, maana nimefanya usafi kule ndani. Ngoja pakauke, nitakwambia uende.
Hamna shida dadangu. Alafu naona unapata shida sana kuniita Baba Karobo, baba nani. Kwa majina mimi naitwa Ntunsubile Kandi Mbere Bireke Bigende Bindi Biroza, ila ofisini walikuwa wananiita Mr. Jacobo. Kwa hiyo ukiona unaopata ugumu kuita Baba Karobo, niite hata hayo majina yangu.
Ndusukile
Ntunsubile Kandi Mbere Bireke Bigende Bindi Biroza.
Aya, aya sawa, ngoja niendelee basi na usafi.
Haya dada, ngoja mimi nilale hapa. Haya sawa.
Baba Karobo! Wewe nani?
Hakuna muda wa kutambulishana kwa sasa. Ulichomfanyia Baba Karobo, ameamini kabisa ni wewe. Lakini najua haukuwa wewe. Nenda kamtafute kwanza. Baada ya hapo nitakuja kukwambia mimi ni nani.
Baba Karobo.
Baba Karobo, leo ndo mwisho wa maisha yako. Nataka nikuonyeshe kama mimi leo mimi ndo kilemba. Kazi yangu nimeimaliza.
Samahani mdogo wangu. Umemwona baba mmoja amevaa shati jekundu, ni kipofu haoni?
Kipofu? Baba Karobo au?
Huyo huyo ni Baba Karobo. Kwani unamfahamu? Wewe umemjuaje juaje Baba Karobo? Mbona unalijua jina lake?
Ndiyo, ninamfahamu. Karobo ni rafiki yangu wa muda mrefu. Na hapa nilipo nilikuwa namtafuta. Siku ya 4 sasa sijaonana naye.
Ni watoto. Wewe una miadi gani na Karobo?
Tuliahidiana naye kuoana.
Hebu acha hayo mambo. Hayajanifanya nikusimamishe wewe hapa. Baba Karobo umenionea wapi? Maana ninamtafuta namtafuta mtaa mzima mpaka nimechoka.
Kiukweli Baba Karobo sijaonana naye muda kweli. Nilifanikiwa kuonana na binti yake Karobo na akanichamba kweli kweli.
Basi sawa, mimi nashukuru, acha niendelee kumtafuta.
Basi. He? Karobo.
Wewe, sinishakwambia ukiniona usiniite na usinisemeshe.
He, Karobo, sio hivyo. Kuna mdada nimekutana naye hapo juu na alikuwa anamtafuta baba yako. Sielewi kuna nini kwani?
Hata mimi mwenyewe namtafuta baba. Nyumbani kule hamna hata mtu mmoja. Yaani hapa nazidi tu kuzulazula namtafuta babangu, sijui ameenda wapi.
Ina maana baba yako amepotea?
Ndiyo, lakini sina uhakika kama amepotea, lakini namtafuta sijui alipoenda.
Basi kama ndio hivyo, tushirikiane mimi na wewe kumtafuta baba yako.
Hapana, siwezi kushirikiana na wewe Omari.
Kwa nini?
Kwa sababu umeshaanza kunionyeshia tabia mbaya. Kwanza najuta hata kusimama kuongea na wewe hapa. Naona kama unazidi kunichelewesha. Nipishe nikaendelee kumtafuta babangu.
Kwa nini nimefanya Kosa gani kubwa namna hii? Hadi Karobo ananichukia. Sema nini? Ni mtoto wa kiume. Tamlea time.
Samahani kakaangu. Umemwona baba mmoja amevaa shati jekundu, ni kipofu haoni. Anatembelea gongo hivi?
Kipofu?
Ndio.
Unajua katika maisha yangu ni mtu mmoja tu ambaye namjua ambaye alikuwa kipofu. Na alikuwa anavaa shati jekundu kama hivyo, lakini kwa sasa hivi sio kipofu. Huyo mtu alikuwa anaitwa Baba Karobo.
Baba Karobo.
Lakini sasa hivi sio kipofu ambapo unasema wewe.
Baba Karobo alikuwa anaona, alikuwa kipofu afu akaona.
Mimi ndo ninavyojua na sio kipofu Baba Karobo.
Sawa. Huyu Baba Karobo anakaa kwangu, yeye na mwanae Karobo, mimi ndo nawahudumia kila kitu. Kuna tafulani kidogo imetokea, amekimbia. Kwa hiyo kama umenionea niko naomba nisaidie kakaangu. Maana kila mtu nayemuuliza ananiambia anamjua Baba Karobo. Mpaka nashangaa Baba Karobo ni amekuwa maarufu hivyo katika mtaa.
Yaani Baba Karobo anakaa kwako?
Anakaa kwangu na mimi ndo namhudumia kila kitu. Na namtafuta kutwa mzima. Kila mtu nayemuuliza ananiambia anamjua Baba Karobo. Mpaka nastaajabu kwa kweli.
Kwani si alikuwa na kwake amehama?
Baba Karobo ndio ni kipofu haoni na anakaa kwangu mimi haoni kabisa.
Hii imewezekanaje Baba Karobo tena kuwa kipofu? Kwa sababu mimi na ndugu zangu tumehangaika mpaka kumponyesha Baba Karobo. Alikuwa anaona vizuri kabisa. Sasa hivi unasema haoni?
Unavyoshangaa wewe ndio na mimi nashangaa hivyo. Kwa hiyo yote tuachane nao, tujue plani ya kumpata Baba Karobo.
Unajua jambo hili ni geni sana masikioni mwangu kulisikia. Sasa unaona kapi?
Mimi nakaa tu hapo juu.
Sasa itabidi nikusaidie, lakini naomba kwanza kabisa twende kwako kwanza. Jamani nikapajua, nikishapajua ndio nitajua Baba Karobo nikimwona nimlete sehemu fulani.
Sawa, hamna shida.
Ah, basi twende. Ni wapi huko au?
Tuongozane huko.
Ah, basi tangulia. Baba Karobo.
Mungu wangu. Nani?
Unanikumbuka mimi Rahasa?
Rahasa? Mungu wangu.
Baba Karobo, ulikimbilia wapi? Nimekutafuta.
Huyu Sabla.
Ndo mimi.
Mungu wangu usinisogelee. Usinisogelee please. Usinisogelee sitaki, unataka uniue.
Nataka kukua.
Hapana, mimi sikutaka kukuua. Mimi mwenyewe ghafla nimeshangaa kuna kitu kimeniingia kichwani tu nafanya hilo tukio. Na ndio maana nilikuwa nakutafuta kwa dhumuni ili tuweze kuongea. Sikudhamiria kufanya hivyo. Nakuja kushangaa tunajikuta katika hali ya utofauti.
Hebu mimi sielewi jamani. Baba Karobo anataka kukua kivipi?
Mr. Rasa. Huyu dada ndio sasa hivi naishi kwake. Na alinipokea kwa upendo tu. Na tulikuwa tunaishi bila vurugu, bila mitafaruko yoyote. Lakini ghafla amenirukia asubuhi, anataka niue. Sijui nimemkosea nini. Ni bora angesema kwamba Baba Karobo umenikosea kitu fulani, nijirekebishe, kuliko kunirukia na kutaka kuniua. Kwa nini ulitaka kuniua?
Sikudhamiria mimi. Mwenyewe hiyo hali imekuja tu ghafla kichwani kwangu. Nikaona nafanya hilo tukio. Nakuja kushangaa wewe haupo na mimi nipo katika hali ya tofauti sijitambui. Siwezi kufanya hivyo Baba Karobo. Ningekuwa na nia ambaye ningefanya kitambo. Mimi nakaa na wewe na mwanao. Ina maana kama ningekuwa na dhamira kufanya kitu cha tofauti ningeshafanya tangu hapo awali. Na kama siwataki ningewafukuza tu kuliko nikutendee kitu cha kinyama. Sio mimi. Mimi mwenyewe nakuja kushangaa hata sielewi Baba Karobo, ndio maana nataka tuende nyumbani tuzungumze. Hapa sio sehemu nzuri ya kuongea hayo mambo.
Naanza kukuamini unachokizungumza. Kwa sababu maisha yangu yamekuwa mikosi mikosi. Na kwa nini mabalaa ananifuata? Na kwa nini mabalaa anataka kupitia wewe ili nikuone mbaya? Kuna kitu nimekigundua hakiko sawa. Sikulaumu wewe. Mr. Rasa.
Naam.
Imekuwaje tena tumeonana tena?
Hata mimi nashangaa hivi imekuwaje imekuwa kipofu Baba Karobo? Sikuona vizuri lakini.
Ni story ndefu. Naomba mniambie Karobo wangu yuko wapi?
Karobo bado hajarudi. Ila naona twende kwanza nyumbani. Ndio tutajua muafaka.
Twendeni nyumbani basi.
Ah, twende kushika. Ina maana Baba Karobo Ndio naishi hapa kwa sasa, si ndio?
Ndio. Anaishi hapa, anaishi na yeye na mwanae.
Ah. Nashukuru sana kupafahamu. Ni pazuri kweli.
Ni kweli huyu ndo aliyenisaidia baada ya mimi kupitia matatizo kwa mara nyingine. Alijitokeza kama msaada wangu, na baada ya kujitokeza aliniambia nitaishi hapa kwake mpaka matatizo yatakaponiisha. Na naumia sana, matatizo yananikuta mara kwa mara, ila kwa sasa hatuwezi kuongea Mr. Rasa, tutaongea siku nyingine. Na mithali umeshapafahamu, na kuomba uwe unakuja.
Da, ni kweli sana leo mzuri kusema ukweli kwa sababu dada mimi ni kama ndugu yangu, tumetoka mbali sana, tumesaidia vitu vingi sana. Kwa hiyo nashukuru sana kumsaidia.
Lakini pia sawa, tumerudi nyumbani, lakini Karobo sijui yuko wapi. Yaani hapa moyo wangu una sweta sweta, nimuone mwanangu Karobo.
Usijali, Karobo atarudi. Ili hali hapa nyumbani anapajua na hajaenda sehemu ambayo tuifahamu. Si unajua watoto njiani michezo tena. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo, atarudi.
Odi.
Karobo huyo hapo.
Baba.
Karobo?
Abe baba.
Wow, mwanangu. Vipi?
Safi.
Anko Karobo, hujambo?
Jambo, shikamo.
Marhaba.
Mwanangu Karobo.
Abe baba.
Unamkumbuka huyu?
Huyu ndio namkumbuka.
Ni nani?
Anaitwa Mjomba Lasa.
Jamani, watoto wana kumbukumbu. Lakini muda sio mwingi sana. Ila ameanza kuwa binti, umemwona?
Ni kweli amekuwa binti kweli.
Mwanangu ameanza kuwa binti.
Alafu mbona umechelewa sana?
Nilienda kumtafuta baba.
Basi Bakarobo, mimi nishakufikisha nyumbani tayari, acha basi niende kufanya maisha nyingine.
Naam. Aya, sawa, wasalimie nyumbani.
Aya, sawa, kweli.
Aya.
Bye.
Aya, usisahau kuja kututembelea, si umepafahamu?
Aya, sawa, haina shida.
Aya.
Moyo umejaa majonzi, yani sina taraha, kila siku nalia mwenyewe, oh, nalia mwenyewe.
Sabla, nilikwambia mtafute Baba Karobo, na utakapompata utanifahamu mimi ni nani. Mimi ni jini, naitwa Amandina. Ni jini naitwa Msaada. Baba Karobo,
Naam.
Sabla sio mbaya wako na hakutaka kukuua, bali tu kuna roho chafu ilimwingia na ikamshawishi kufanya hivyo.
Mimi nililigundua hilo. Ndio maana aliponikuta barabarani nilikubalia kurudi nyumbani. Hivi ndio wewe uwanga unanisaidia, ulisema utanisaidia kila kona.
Ni kweli ni mimi na nipo kwa ajili yako.
Mungu akubariki.